Moja ya posti ambayo ameposti Zarina au Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni video yake safi kabisa. Zari amefafanua juu ya kauli yake ya juzi aliyosema wanawake akichiti sababu ya pesa ni sawa. Kupitia moja ya video hii bana, Zari the Boss Lady amekuja na kufafanua kauli yake ambayo alizungumza siku mbili nyuma na kudai ya kwamba Watanzania wengi Kiingereza kinawachenga. Zari the Boss Lady kupitia moja ya video hii hapa ambayo tumependa tuwasogezee wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Safi Online, amefafanua kwa ufasaha moja ya kauli yake safi kabisa ambayo alizungumza kwamba mwanamke kumcheat mume wako kisa pesa ni sawa, lakini kwa sababu wanaume zetu wanachiti kwa sababu ya matako makubwa na mambo mengine ya kijinga sana. Moja ya video hiyo ni hii hapa.
Jamani, inaonekana you misunderstood me. Yaani hamukunielewa kabisa. Sijatuma wanawake wenu waende kucheat. Wala sijawatuma. Nimesema, let me interpret it, majirani, Vingereza najua vinawasumbua. Nimesema mwanaume akikutwa ana cheat juu ya matako makubwa, vitu vyenye havina hata faida. Wewe umeweka kwenye chance ya kucheat, upewe gari, upewe nyumba, cheti. Why not? It's 2023 jamani. Women are not sleeping. Wewe una cheat juu ya matako makubwa, kwa nini nisicheat nipewe nyumba mwenzangu? Hi. We are awake. Alafu wanaume wenye wana cheat, okay? We want you guys to be supportive. We're always supportive of you. We understand. We're there for you. You know, we forgive. So when you get your women cheating, can you give the same support back? Be understanding, forgive, stick by them. Because that's what women are doing. Mi nimekuta tu, I don't cheat. You know, I love being with my person until things don't work out, and then tunawachana and I move on. But for the cheating ones, brothers, have the same spirits your women are giving you. Stick with them, stand by them, forgive. Same energy.
Nafikiria umemtazama Zarina au Zari the Boss Lady akisema majirani, Kiingereza kwenu ni tatizo jamani. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuizungumzia kauli hiyo ya Zari the Boss Lady na jinsi gani alivyoendelea kuifafanua kauli hizo. Lakini huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba je, mwanaume akipewa milioni 20 na sugar mami asaidie familia, hapo anakuwa amecheat au ametoka kutafuta? Akaweka emoji za kucheka. Swali juu ya swali. Zari, hebu njoo tujibie hili swali jamani. Mwanaume akipewa milioni 20 na sugar mami aisaidie familia, hapo anakuwa ametoka kucheat au ametoka kutafuta? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama matako makubwa hayana faida, yeye kaenda kuongeza shepu sababu ya nini akwende huko jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba majirani, Kiingereza ni tatizo kwenu. Duh. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnamposti wa nini, kwani Uganda hana jamii yake kule wala ya nini? Akaongee, mbona yuko bize na Watanzania, sisi hatumtaki kabisa. Da, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunaomuelewa gonga like hapa, kaeka emoji za makopakopa, kaeka emoji za kucheka, mnaomuelewa Zarina. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu naye atafute mme sasa, mwenzie ashaolewa na Ling. Lakini huyu hapa akaja akasema Mama T 7 wanaume 0, yani Mama Tifa, yani Zari the Boss Lady 7 wanaume 0, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba sijapenda umetutusi eti majirani, Kiingereza kwetu ni shida. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani amesema Kiingereza kinatusumbua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kama Kiingereza kinatusumbua alikuwa anaandika Kiingereza cha nini? Si angeandika Kiswahili tu, ndo maana aliachwa na Diamond. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kudadeki Kiingereza vitusumbue, huyu dada anatudharau vipi huyu? Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa nini huaga anapenda kutuchamba majirani zake jamani?
Lakini huyu akaja akasema kwamba ila huyu wifi anatuchamba mawifi zake wote, mashemeji zake wote. Kweli majirani Kiingereza ni shida, kinatusumbua, ila tunampenda wifi yetu tu. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba timu Zari vipi, mko wapi? Mwanaume akichiti kisa matako, mwanamke chiti kisa gari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba majirani lugha gongana au sio? Akaweka emoji za kucheka, ila Zari ni kiboko. Lakini huyu hapa akasema kwamba sawa Idi, amini hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa mbona ni point ile ile tu Zari, umefafanua nini? Lakini huyu akasema kwamba mi nampenda tu hivyo hivyo, lakini unasema Vingereza vinatusumbua nani vile. Lakini huyu hapa Mama T, lakini wangapi mpo? Lakini huyu hapa majirani Vingereza vinatusumbua jamani. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.